To my channel. And also press this bell icon.
Pili, sio bahati tu, ana ubora, na tatu, anapendwa. Sawa mzuri eh? Sasa hivi vitu haviji sababu upo sehemu fulani. Hivi vitu ni na vitu hivi vitu ni Mungu ambavyo ameamua kuvibariki katika maisha yako. Watu wengi wanaamini kwamba ukitoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani kuna kitu, yani wengi wanaamini kwamba utashuka kiwango. Lakini klabu haikufanyi wewe ucheze vizuri, bali jinsi utavyojitunza wewe mwenyewe ndio kufanya wewe ucheze vizuri zaidi. Na ukiangalia Feisal alitoka toke zake Yanga kuja Azam. Azam ndio amekuwa na performance bora kuliko hata Yanga. Kwa msimu huu. Yaani nikisema performance bora kwa maana gani? Si namba zinazungumza. Feisal hajawahi ndani ya raundi ya kwanza kufikisha namba kama alivyozifikisha msimu huu kwa Azam. Namba bora ambazo tuliziona kwa Feisal msimu uliopita wakati yupo Yanga, labda nafikiri alishindwa kuzifikia kama za Azam kwa kuwa aliishia mapema. Lakini msimu bora wa Azam wa Feisal kwa Yanga, msimu bora kabisa ni ule msimu uliopita ambao ulitokea mitihani ya nini, mitihani ya yeye kutokea hitilafu baina yake na viongozi wake wa Yanga. Ndio kwa msimu bora kwa Feisal, sababu ndio hata namba zake zilikuwa zinasomeka vizuri. Na watu waliamini kama angeendelea basi pengine angekuwa na performance bora zaidi. Na hata kwenye zile tuzo zile watu walimtazamia huenda naye akaenda akaingia katika tuzo na akafanya kufanya makubwa. Tunazungumzia kwa numbers, lakini kaja Azam, assist watu wanaziona, kinyang'anyiro cha kuingia kwenye ufungaji bora, top scorer wa NBC Premier League Feisal yupo na goli 8 nafikiri. Ipo na Baleke ambaye ni striker anaongoza na goli 10. Kwa hiyo unamtoa Baleke sababu hayupo, unamsogeza Feisal anakuwa mtu wa pili. Kwenye assist pia amechangia hat-trick. Sikumbuki lini kufunga hat-trick wakati yupo Yanga. Unakumbuka? Lakini Azam kashafunga hat-trick kama si moja ama mbili, lakini naona ni moja alifunga hat-trick dhidi ya Tabora.
Na wengine wanasema goli kwa pungufu.
Ni hat-trick hiyo kwa sababu sheria ya mchezo watu wakishakuwa 7 wanaruhusiwa kucheza.
Haijalishi lakini ndio imetimia saba titriki tunahesabu.
Haijalishi hivyo hivi. Ndio sheria hiyo ya mchezo. Wakipungua zaidi ya hapo ndio sheria hairuhusu. Kwa hiyo mtu akifunga magoli labda ameanduka Feisal na mpira akapewa. Kwa hiyo maana yake ameonyesha na performance bora kwenye msimu huu kwa sababu ya hivyo vitu nilivyokuambia. Bahati anayo Feisal. Sasa mtu mwenye bahati huwezi kumwombea dua baya hata siku moja. Kishakuwa na bahati.
Yaani mwenye
Yaani mtu mwenye bahati
wengi wanasema karma Mwenyezi Mungu
huwezi kuiombea dua baya kwa sababu ndio kishazaliwa hivyo. Tena pengine ukimwomba dua baya ndio unazidi kumzidisha. Yaani malaika anaitikia amini ya kupata, sio ile amini ya kukosa. Ushafahamu mzuri eh? Pili, ana ubora, maana quality ile. Yaani ana uwezo Feisal, ana uwezo mkubwa wa kucheza timu yote hapa Tanzania. Ushafahamu mzuri eh? Tatu, nimekwambia ana hiyo naniliu mapenzi. Yaani anapendwa. Ushafahamu mzuri? Kwa unaweza yani wewe ukamjengea chuki, si chuki ya kutaka kumkandamiza apotee. Jaziba tu. Unajua kuna chuki nyingine haii chuki kwamba mtu akupendi, bali anaumia kwa nini? Kwa nini umeondoka pale alipo, yani alipo yeye. Unajua kuona ile unakuwa na mpenzi wako unamwacha kile bado unatamani afeli. Sio afeli, yani afeli yani matazimu ni afeli, labda huenda akakukumbuka wewe akarejea tena. Ushafahamu mzuri eh? Kwa hivyo. Kwa hiyo anapendwa pia. Kwa hiki unachokiona na hizi sifa nilizokupa ndio unaona huu ubora ambao anautuonesha Feisal Salum. Ni ubora wa hali ya juu mkubwa. Na sasa hivi tena kuna mambo mengi sasa hivi yameongezeka ambayo alikuwa wakati yupo Yanga uko unaona bado hana. Sasa hivi ana assist. Wakati yupo Yanga alikuwa hana sifa ya kuassist. Sifa mzuri. Alikuwa sifa kubwa sana ya kupiga mashuti na kufunga magoli. Sifa yake kubwa labda na kuchezea ule mpira. Sasa hivi ana assist Feisal, yani yupo kwenye scoring, yupo kwenye assist. Si jambo dogo. Sasa hivi Feisal ukimwangalia anaweza kuprocess yani ule mpira yani. Yaani kucheza kama like namba 10.
Shuka deep, pasia, anasogea, anaingia kwenye maeneo hatari. Sasa hivi Faisal magoli yake mengi hajafungia nje 18 kama ilivyokuwa ipo Yanga. Hivi anafungia ndani ya maana kuna vitu vimeongezeka. Vitu vimeongezeka. Na kingine unajua uimara kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani pia kujenga uimara, kwa sababu wakati mwingine kutoka sehemu inabidi tena uongeze sasa. Kama ulikuwa unacheza kwa asilimia 80 inabidi tena ufike mpaka 100% kutokana na sehemu ambayo ulikwenda na kwa ulipotoka, kwa ku prove wrong watu kwamba sasa jamani, sikufanya maamuzi mabaya, nimefanya maamuzi sahihi. Na ndio hicho ambacho kinachomfanya mpaka leo hii tunaona ubora wake ambao alikuwa nao.
Vipi kwa upande wa Yannick Bangala? Bado ana proof kile alichokuwa kikifanya Young Africans?
Bangala bado, na ndio maana sababu Azam FC, sababu kubwa ya kumchukua Bangala sio kucheza defender. Yes. Na ndio maana utakuwa hilo Ndala namba ngapi? Kaondolewa pale. Vizuri, ili Bangala aje akave ile nafasi. Yaani ile position namba 6 ile ndio Bangala aje acheze kwa vile ambavyo mwalimu anavyotaka. Sasa mara nyingi mtu unaweza ukaapproach kitu sehemu fulani kisikubali kufanya sehemu nyingine. Ndio hata mwalimu kuja kumtumia Yaya zaidi, ndio vile ambavyo mwalimu anataka Bangala acheze kama vile, sababu alikiona kile wakati yupo kwenye klabu ya Yanga, kusogea, kupokea mipira sehemu yote, kutokuwa na hofu, kuonyesha mashambulizi nyuma, kupeleka mashambulizi mbele, kupiga mipira mirefu. Ndio alichokiona hicho mwalimu. Marking. Sasa lakini ukitazama hivi Azam akicheza Bangala ile position namba 6, yani haiwi vile kama anavyocheza Yahya bin Zaid. Shamba mzuri. Akicheza Yaya zaidi Azam inakuwa na utulivu zaidi. Na sio tulivu tu, unakuwa utulivu wenye uhatari zaidi kwenye mashambulizi na kuprocess ule mpira wenyewe. Lakini aliingia Bangala katika ile position mechi dhidi ya Simba, ndio nilichokiona hichi. Yaya kwa anakupokea mpira ndani ya box pale bila pressure yote. Lakini Bangala kuna mpakati mgumu. Sio nzuri. Azam haikuwa katika ubora ule kipindi cha pili kama ilivyokuwa Yaya kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo haimaanishi ka perform vibaya, bado sio yule mzee wa kazi chafu kama tulimuona alivyokuwa Yanga. Kwa lakini naamini huenda labda saa nyingine nyakati tu na labda alivyokuja akaumia, unajua alipata injuries zile, labda hizo injuries zimemfanya kidogo impunguze speed. Kwa hiyo naamini labda akiendelea kukaa muda mrefu zaidi ataimarika zaidi, tutamuona ule Bangala ambaye tunaye Tanzania. Kwa hiyo bado Bangala hajawapa kile kitu ambacho Azam kama alichokiona huko alipomchukulia. Unajua kutoa 100 si jambo dogo. 100, milioni 100 kutoa kwa ajili ya kumchukua mchezaji, kumsajili mchezaji, maana kuna kitu umekiona special. Na kwenda kumtoa mtu kama Ndala, kiungo Ndala, kwenda kumtoa kwa mkopo KMC. Si jambo dogo. Na maana kuna matumaini makubwa ambayo uliyaona kwa yule mchezaji ambao alitoa ile 100 na kukubali kumtoa Ndala kwa ajili yake yeye. Sasa kwa hiyo bado hajakionyesha kile kitu. Sio nzuri. Isipokuwa performance inaweza ikawa nzuri ama ikawa ya kawaida au ikawa mbaya, ndio ingine ikalindwa na upatikanaji bora wa matokeo ya timu yako. Timu inaweza kupata matokeo mazuri toka sahau pia kukujaji wewe kwa nini hauperform vizuri, lakini muda mwingine matokeo mabovu ndio hufanya watu waanze kuuliza sasa, mbona fulani yuko hivi, mbona fulani yuko hivi. Kwa hiyo lakini naamini kwa siku za mbeleni atawapa kile ambacho Azam walichokitarajia.
Pengine labda nafasi yake huenda ikazibwa na James Akaminko.
Uzuri kwamba bado yupo, huyo uzuri bado yupo kwenye 18 wale. Mbaya kwenye mpira ikiwa unakaa, unajua kuna 18 wale wanaivaa, alafu kuna wale reserve wanakaa kule juu. Mbaya ukiwa unakaa kule juu.
Ambako haupo kwenye mpango.
Maana hapo hapo tena bajeni bye bye hapo. Lakini ukiwa kwenye mpango wa mwalimu bado kuna room kubwa ya kujiimarisha kwenye performance yako. Yaani ikiwa hata kama sio mfano hai kama striker wa Yanga mechi 6 kaja kufunga jana kwa sababu yupo kwenye watu 18 wale. Ingekuwa katika hizo mechi 6 angeambiwa sasa bro, kinachokiona sasa unatakiwa ukae kule juu, hata magoli mawili tusingeyaona, si ndio? Kwa mtu ikiwa bado una room ya kujifunza na bado unapata nafasi, ni rahisi kuimprove sababu mpira ni mchezo wa kila siku. Mchezo wa kila siku, na the way kila unavyozidi kuperform, unavyozidi kucheza, kuna hali fulani pia inakujia ya kama kulikuwa na hofu inapungua. Shamba mzuri, Kama ulikuwa hujiamini utajiamini. Sio nzuri eh? Kama ulikuwa una uimara labda 60% utaongezeka zaidi kutokana na kile ambacho unachokifanya mara kwa mara. Kwa hiyo muda bado upo na naamini kwamba Madhali bado yupo katika position yake, anavaa jezi kama sometimes anaanza, muda anakaa sub, na uzuri yeye sasa ana uwezo wa kuhimili position mbili. Kwa hiyo hata kama ukimkosa huku basi, yani jua ukimcheki Bangala jinsi alivyokaa, anaja kaa kwamba yani asivae jezi au asicheze, labda aumie. Yaani anakushawishi kwamba nisipomtumia namba 6 atanigia kitu proper kwenye namba 4. Sio hata mechi na Simba ile. Kaa hapa sababu pia ana uwezo wa kucheza ule mpira ule. Yaani uwezo huo anao. Ndio maana mwalimu wote wa kisasa akimwona Bangala ni ngumu sana kumwambia bana kaa kule juu. Ila tu kile ambacho walichokiona, walichokizoea watu kukiona kwa wakati yupo Yanga, bado kwa Azam FC hakijafika hata asilimia 70. Bado ipo kwenye 50. Lakini tatizo kubwa nishakwambia hapa, inawezekana labda injury ilifanya kidogo asianze kwa kasi, aanze kwa tofauti na Yanga alivyokuja tu ni mzima, pop. Imeitika. Sio nzuri. Kwa nafikiri Azam labda ikaja tu injury, kaumia nyama, kafanya hivi. Kwa hiyo kidogo kama imempunguza ile kasi, lakini naamini kwenye raundi ya pili kama ataendelea kwa mzima hivi hivi na nafasi aliipata kama hivi, basi watu watakiona kile ambacho alichokifanya wakati yupo Yanga.